Blessed be the name of the Lord. Nimeshakuwa introduced, lakini nataka usinione na hizo title zote alizozisema hizo, usiziangalie sana, lakini nataka tuongee kama friends. Sijaja kuhubiri na hapana. Hiyo ningetaka ninaiweza vizuri kabisa. Lakini nataka, I want you, yani we should have a talk. Na hasa kwenye reality, na napenda kushare from really a practical point of view as a student. Na nimefurahi kwamba you are a leader. Na I will be coiling and spreading over from the title of, from the theme of raising leadership standards. Na mimi ninaamini kwamba ile tu kusema raising leadership standards, manake you are already recognized as a leader. You are already a leader. Maana mwingine anafikiri kwamba unakuwa kiongozi mpaka umechaguliwa kwamba wewe ni kiongozi wa darasa fulani au idara fulani. No. Kujitambua tu kwamba mimi ni nani, hiyo tayari ni sehemu ya leadership. Umevaa vizuri, umedress, umemechisha vizuri, manake already a leader. You are able to lead someone before, because you are able to lead someone else, you must be able to lead yourself. Are we together? Are we together, my fellow students? Yeah. Kwa hiyo mipangilio yako na namna unavyokaa na kile kitendo tu cha kuweza kuja hapa, you are already a leader. Hata kama kuna mtu amekuinvite alafu ka respond kwenye your invitation. Moja ya principles za leadership ni kwamba a leader should be able to be led by someone else. Kwa sababu you cannot lead if you are not able to be led. Ili uweze kuwa kiongozi mzuri lazima uongozeke. Kwa hata kama mtu amekukaribisha tu rafiki yako, halo, naomba twende kwenye summit, ukakubali. I'm here to say that you have a quality of leadership. Praise God. Sasa kwa sababu tunaweka msingi wetu katika maneno ya Mungu, ninaomba tufungue katika andiko la theme yetu. Na ni apologize pia mchungaji kiongozi na your leadership team. Tumepata na shida kidogo, nafikiri wamesha kutumia viongozi wangu. Tumepoteza, kuna mtu amemaliza safari yake kiongozi, na kwa hiyo tulikuwa tunafanya arrangement ya utaratibu wa kwamba mambo yatakuwaje. Kwa hiyo ilibidi ni kabla ya kufika nihakikishe kwamba nimemaliza, kwa sababu unafahamu ni ofisi ya jimbo ndio inahusika na mipangilio yote hiyo, kabla ya kuijulisha ofisi zingine za kitaifa na nyingine jirani za hapa Dar es Salaam. Naomba nisome sasa kutoka katika Daniel sura ya 6 na nitasoma ule mstari wa 3, lakini naomba nisome mstari wa kwanza hadi wa 5. Mstari wa kwanza hadi wa 5 ili kupata the bigger picture, after which nitarudi kwenye ule mstari wa 3. Nitatumia English Standard Version ndio nilionayo, lakini unaweza ukasoma ya kwako kama unayo. It pleased Darius to set over the kingdom 100 satraps to be throughout the whole kingdom, and over them 3 presidents, of whom Daniel was one, to whom these satraps should give account so that the king might suffer no loss. Then this Daniel became distinguished above all the others, the other presidents and satraps, because an excellent spirit was in him. And the king planned to set him over the whole kingdom. Then the presidents And the satraps sought to find a ground for complaint against Daniel with regard to the kingdom. But they couldn't find no ground for complaint or any fault, because he was faithful and no error or fault was found in him. Then these men said, "We shall not find any ground for complaint against this Daniel unless we find it in connection with the law of his God." Jina la Bwana libarikiwe. Father, we thank you once again for your presence in this summit. We give you the glory and honor, Holy Spirit of God. Thank you because as we go on today's sessions, we know that, Father, you have something special for every individual. We bless your holy name just because your presence is right now with us here, O God. We bless your holy name. In Jesus' mighty name we do and pray. Amen. Hallelujah. Nini maana ya raising the leadership standards? Nianze na hiyo kwanza, maana lazima kitu tunachokidiscuss wakati wa kufungua tuelewe wote na tuanzie hapo pamoja. Kwenye sessions nyingine zitakazofuata baadaye, nafikiri kama ambavyo mchungaji kiongozi amefungua kwa uzuri sana. Asante kwa maneno mazuri sana. Nilikuwa natamani uendelee tu, ni vile ulijilimit katika 15 minutes basi, na mimi naomba nizingatie zile za kwangu. The time, who is the timekeeper? Okay, you should be the timekeeper. When 10 minutes are left, give me the sign. Blessed be the name of the Lord. Nini maana ya ku raise standards? Hasa in particular leadership standards. Nilijaribu kuangalia huku na kule, lakini in general, kwa ujumla tunazungumza habari ya kupandisha viwango vya ufanisi, viwango vya ubora, kiwango ambacho maisha yako yasiwe ya mtu wa kawaida kawaida tu. Unajua watu wa kawaida, they draw no attention to anyone. People who do common things, nobody pay attention to them. Na ndio maana hata wanapotaka kuajiri watafanya interview, na kama wote you have the same qualifications, they look for someone who has an extra quality or extra qualification. Kwa hiyo ni vizuri na wewe ujijengee utaratibu ambao utakufanya wewe uwe mtu wa tofauti. Hapa Daniel tunaona kwamba pamoja na kwamba palikuwa na maafisa wengi, wakuu wengi 120 walikuwa wamekwenda pale. Halafu yeye akawa amewazidi wale 120, akaingia kwenye higher rank ambayo ilikuwa ina report moja kwa moja to the head of the emperor or to the head of the empire. Hawa watatu ambao kwenye English versions inawaita presidents. There were three presidents under that king. Ukitumia versions nyingine kama aliyosoma mchungaji, inasema three governors, three governors. Hawa walikuwa na ripoti kwa huyo mfalme. Lakini bado the Bible says among them, among those three, the top three, yet Daniel was the best of all. Why? Because in him there was an excellent spirit. Ndani yake kulikuwa na roho ya ubora. Na kama nina maombi yoyote leo hapa kwa Mungu kwa ajili yako, na nilipokuwa najua anakuja kuongea na vijana, na mimi namshukuru hakuna anayezaliwa wapi na umri huu. No, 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 no. Na mimi miaka kadhaa iliyopita nilikuwa huko huko. Hata kama naonekana ni kijana bado kama form 2, tunaweza tukacheza hapa, tukapiga push up pamoja hapa, tukapiga hata zaidi. Tuko kidogo, hatuko mbali sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini ni miaka kadhaa imepita, mingi kidogo. Kwa hiyo nazungumza with the experience, with the living experience, practical experience.
Na labda wakati naanza shule baadhi yetu tulikuwa hata kuzaliwa hatujazaliwa. Yeah. Kwa sababu mimi ni mzaliwa wa 50s, kabla ya uhuru, kabla ya nini. Hata jamhuri haijaja. Si jamhuri imekuja baadaye tu hapa 60. Huko mimi mwenzako nilikuwa nadunda. Haleluya. Yeah. Kwa hiyo ukiniona leo hata kama naonekana ni kijana wa form 2 au form 6, ni neema ya Mungu, kwa sababu ninachokufundisha ndio kitakupa siri. Say amen. I see the whole audience is somehow shocked. Don't be shocked. We are moving together. Tunaenda taratibu. Utanielewa baada ya muda kidogo. Daniel kuna kitu kilimtofautisha na wengine wote. Maandiko bora. Sasa unawezaje ukajenga roho ya ubora? And that is should be our debate somehow. Tungekuwa na muda mrefu ningesema tugawanyike katika makundi tujadili how can someone build up a spirit of excellence. Unawezaje ukajenga roho ya ubora? Kwa sababu pia sipendi kuwa na method moja tu ya mtu mmoja anazungumza mbele mwanzo mwisho. Kujadili kunaleta matokeo mazuri zaidi. Huwa napenda teaching by discussion. Sasa niliona kwa sababu muda wangu ni si mrefu, naomba nitaje hatua chache za namna ya kupata roho ya ubora. Hizi ni kama stages. And I'll give you some scriptures kidogo ili tuwe na biblical background. How can we improve the degree of our performance level? Hatua ya kwanza, this doesn't come as a miracle. Hatua ya kwanza kabisa ambayo itakusaidia kuwa na roho ya ubora. Na nianza kusema wazi, ulimwengu wa leo unatafuta watu wenye roho ya ubora, watendaji bora. Mtu akitaka sasa hivi ajili mkurugenzi, manager, title zote ambazo pastor amezitaja, zozote zile. Na in actual sense, I will let you know that si kwamba hakuna ajira. Si kweli. Mimi nataka nikwambie ajira zipo nyingi sana. Lakini watu wanatafuta who qualifies. Who qualifies? Yaani kuna watu wamekalia hapo ofisi zako ambao wanaweza kuwa sacked out wakati wowote kama wewe utaprove kwamba you are better than them. Are we together? Kwa nafasi zipo all the time. Wewe usiogope kwamba wanakuambia shirika hili sasa hivi haliajiri. Ni kwa sababu kuna watu wamekaa kule kuliko kukosa mtu anaona waweke tu figa figa. Kuna mafiga tu yamekaa kaa huko. Mengine yanaitwa wakurugenzi, mameneja, mengine wabunge, mengine na nini, yamekaa kaa huko, lakini yamekalia nafasi yako. Once you raise up in terms of raising the standards of your life, I'm here to tell you, you have a room, you have a room, you have a room right there. Nafasi yako ipo. Na nilikuwa nasoma kwenye mtandao wa habari moja ni kama ya kuvunja moyo. Na nashukuru Mungu amekutumia mchungaji kusema kwamba ndio, hata kama unadhani umechelewa, maana kuna mtu alikuwa anasema ukifika umri fulani kama hauna shahada moja mbili, miaka 25, una matatizo kidogo. Na ikifika 40 ndio haujamaliza, yani wewe hata doctorate moja hujashika, una matatizo. Yani sahau maendeleo hapa dunia, jiandae kwa kibarua wa wengine. I'm here to say no. Katika ulimwengu wa roho, ukishaingia huku kwa Yesu, kuna advantage moja. Our God is God of restoration. And let me tell you something. Before he becomes the Lord of restoration, he is the Lord of forgiveness. Hata kama ulikosea kwenye lifestyle yako hapa na pale, he is able to forgive you. Lakini when he opens a new page for you, he is also a Lord, the Lord of restoration. Ni Mungu wa marejesho. Manake nini? The years and the opportunities that were taken by the devil, you missed them somewhere else. Katika miaka fulani ulikosea, you messed up with time, with opportunity. God is able again to give you, to restore them in his wisdom in a different form. Are we together? Mungu ni Mungu wa marejesho, marejezo. Anaweza akakurejezea nafasi uliyopoteza kwa njia ya hekima yake mwenyewe. Lakini habari njema ni hii, pia Mungu tunayemwabudu si Mungu wa marejezo tu. He is the God. He is the Lord God of restitution. Hallelujah. What does it mean? Sio kwamba tu anakurejezea, lakini pia ni Mungu wa fidia. Na Mungu anajua by this time, kwanza anakufikisha mahali ambapo miaka yako iliyoliwa, you will live long. Na mimi niwaambieni, kama mtaamua kwa uaminifu leo, you shall decide at the end of time kwamba mimi ninaamua kujenga maisha mapya na Mungu. From today, I'm committed unto the Lord. And I speak before the Lord and before this world that I shall stand faithful before God. I'm here to tell you that even the years that were stolen by the devil, they shall be restored back to you once again. That's how God operates. Utaishi maisha marefu kwa uhakika kabisa. Kwa sababu nini? Mungu ni Mungu wa marejezo. Miaka yako iliyoliwa, iliyotumika vibaya, Mungu atairejesha. Lakini napenda hicho kitu cha pili kwamba Mungu wetu pia ni Mungu wa fidia. Anajua okay, nimemrudisha miaka 25. Mimi sijui ulikuwa uishi miaka mingapi. Suppose leo Mungu anaamua kutokana na uamuzi utakaofanya, anasema nakuongezea miaka 25. Unaelewa maana yake? Maana yake anasema okay, huyu alipashwa by this time, alipashwa kuwa hapa. Kwa Mungu anafanya tuliofanya kazi maofisini, eh? Mimi hata ningekuwa mfanyakazi ofisini nafikiri ni mstaafu wa muda kidogo. Hata ungenipa contract ya miaka 2, I'm not fitting. Hata ungenipa contract ya miaka 3 aseme wewe peke yako ufanye mpaka una miaka 63, I'm not fitting in that. Imesha expire. I'm here to tell you. Kule wakati niko kazini serikalini, ilikuwa kama umeibiwa haki zako, unarudishiwa zote. Kuna kitu nasema arrears. Arrears wanakupigia mahesabu yako pap pap pap. Huyu alitakiwa awe kwenye promotion grade 4 kwa muda fulani, alafu alitakiwa awe 2, awe senior officer grade 1 sasa. Na sasa hivi alitakiwa ahame kwenye hizi aingie kwenye senior officers 1 2 3 etc. Wanapiga mahesabu yako yote. Ukitoka pale unatoka na burungutu zito kwa sababu umefidiwa kila kitu. Niko hapa kukwambia, ukiamua kukaa vizuri na Mungu leo, atakufidia mahesabu yako yote katika ulimwengu wa roho na utamaliza salama. Kwa hiyo usiwe na hofu kwamba kuna mahali ulikosea. Hata kama ulikosea, Mungu wetu ni Mungu wa matengenezo, marekebisho, marejesho na fidia. Sema amina kama unanielewa. Sasa nazitaja tu hizi kwa haraka hatua, na niliona kwa leo nizitaje hatua kama 3 au 4. Hatua ya kwanza kabisa itakayokusaidia ku raise up the standard of your life in terms of leadership, in terms of everything, in all spheres. Exercise to be excellent in personal performance as an individual. Jijengee tabia ya kufanya vitu kwa ufanisi na kwa ubora kama mtu binafsi. Hiyo ndio hatua ya kwanza. Jijengee ile tabia ya kwamba it doesn't matter what my neighbor does. Haijalishi jirani yangu anafanya nini, lakini mimi kama mimi nimeamua viwango vyovyote, chochote nikinyosha mkono wangu kufanya, nitahakikisha nafanya vitu vizuri vya kiwango, vya kuvutia. Sitakuwa na kazi ya kulipua lipua. Hello? Hello? Yeah. Umepewa assignments kule darasani. Inapokuja ni wakati wa kusoma, mean business. Mean business.
Get prepared very well for the coming exams. Maana kuna watu najua nakwambia, na sasa hivi kuna mafundisho, we should be careful with current teachings, maana ni ziko za hatari sana. Nilikuwa namsikiza mhubiri mmoja anasema, I don't need to study much. I don't need to study much. Sihitaji kusoma sana. I just go and tell the Lord, hallelujah. Tomorrow is examination, Holy Spirit of God. Roho Mtakatifu, kesho ni mtihani, naomba unionyeshe majibu yote. Na ninaposoma nisome maeneo ya mtihani. Alafu na hapa nashuhudia kabisa. Anasema alafu nasoma, na hata nikiwaambia watu, halo, mitihani itatoka namna hii. Alafu nakuta kweli wale wote niliowashirikisha wanakuta pepa zimetoka katika topic zile zile ambazo mimi niliwaambia. Kwa hiyo I don't struggle so much because the Lord is there. No, that is wrong. Hatusomi kwa ajili ya mitihani. Tunasoma kwa ajili ya uelewa. Ili ukiajiriwa ukiwa daktari, sio daktari aliyefaulu mitihani. Ni daktari mwenye uelewa kamili. Unaweza ukafanya surgery ya uhakika. Kama ni engineer, unajenga jengo la uhakika. Sio engineer ambaye alifaulu kinamna namna, kimitihani mitihani akapita yote akapata A na akajibu kwa usahihi, alafu anapokwenda kwenye kufanya analysis. You know, the world we are living, ni lazima uwe unaweza ukafanya research nzuri ya kila kitu, ukafanya analysis ya kila kitu unachokizungumza. Halafu tatu, you can speak logically. You must be a critical thinker. Ndicho unachotegemewa. Sasa ukienda wewe, you are not a critical thinker, unaulizwa swali huwezi ukajibu logically, analytically. Mtu anasema, what type of man is this one? Na mimi nianze kuambia tuachane na watu ambao sasa hivi wanatafuta digrii za kununua. Sio digrii. Wewe sio mtu wa kutafuta digrii wala usiwe na ndoto. Fanyia kazi, piga kazi yako ya uhakika, uwe na ufahamu wa kukutosha wa kwako mwenyewe, ili hata ukiajiriwa mahali popote una deliver kitu ambacho kina sifa, na mtu anasema we have employed the right person at the right time for the right job. Hello. Sasa usiwe mvivu mvivu. Na bahati mbaya sana wengine tukiokoka, mimi nakumbuka 70 darasa la saba nilikuwa nimemaliza 73, lakini hapa sikufanya vizuri mara ya kwanza, sikufanya vizuri mara ya kwanza. Kwa mzee akanipa adhabu kubwa sana. Unajua wazee wa zamani walikuwa wakoloni wazuri, lakini walikuwa na ukoloni wa faida sana. Mzee akasema, you like too much football my son. Na mimi nilikuwa kama last born. Kwa nilikuwa nimelelewa kimayai mayai ukifananisha nao wakubwa zangu. Dadangu bado yuko hai, wa pili kuzaliwa. She is 82 now years old of age. Yuko hapo, na kakangu mwingine yuko 77 sasa hivi. Na yeye ni Mungu amemwita ni mchungaji, anakaa karibu na mchungaji pale. He is 77 right now. Okay. Lakini hao mimi kwa sababu nilikuwa napenda sana mpira, usiniambie habari za wakati huo Simba na Yanga. Ay, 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 ay. Nilikuwa natoka mkoani na kuja mpaka hapa Dar es Salaam just to watch and see. Wow, wow. Na unajua wakati ule miaka ya 70 na hakuna early of 70s, 71, 72, 73, 70, hakuna TV hata harufu hiyo. Kwa hiyo nikija hapa Dar es Salaam nimepanda treni la Tazara, nikiteremka hapa pap, nikienda hapa nikaruka pale uwanja wa Taifa, ile National Stadium ya zamani, naruka na kikundi cha Black September. Tunasubiria tu wakati gani watafunga goli. Wote tunakaa kwenye miti namna hii na kwenye zile kuta. Usinione hivi, tumetoka mbali. Yesu anawatoa watu mbali. Hallelujah. Hey, usione hapa. Huyu unayemwona askofu leo ameingia National Stadium pale mara kadhaa bila senti yoyote. Mechi za kimataifa zote tulikuwa tunajua namna. Kulikuwa na miti fulani inazunguka, ile ndio tulikuwa tunaitumia. Mnabadilishana kupanda tu, mnabadilishana kupanda. Mnasubiri anachukua King Kibadeni anaweka pale, kifuani anashusha chini, ananyang'anywa na Omari Kapela. Kulikuwa na Omari Kapela namba 5 ya Yanga. Alikuwa anamtibulia sana. Anairudisha kule, anampelekea Boy Weekends, Boy Weekends anapiga pale. Kwa wing, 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 wing. Anakwenda nao, anakwenda, anamimina katikati, unampata Kitwana, Kitwana, Kitwana nampa Sunday Manara, Sunday Manara computer, anausogeza. Wow, wow! Ukisikia go tu hapo mwanangu, hapo ndio pa kuingia wote. Na wakati ule walikuwa watumii bunduki pale uwanjani, ni virungu. Kwa hiyo mnatoka mnashikana hivi kama ukuta, kama train. Papa! Akaanza kumfukuza huyu au anaingia 40 huku. Akiona wawili hao afadhali nirudishe 40. Wakiingia 40, 80 huku. Unakuta shangaa timu nzima tuko kule ndani. Lakini ashukuriwe Mungu, maana ilikuwa nikirudi mkoani sasa ndio unajifanya wewe ndio TV, maana kulikuwa na TV. Alafu nikaja kugundua kwamba mchungaji, mpira una uongo mwingi sana. Nilikuwa nikirudi kule mkoani sasa naanza kusimulia. Wao walikuwa wanasikiliza tu kwenye radio. Nawaambia unaelewa ile goli? Sio hivyo. Yule mtangazaji ni mshabiki tu upande ule. Ile ngoma alichukua hapa, akaipiga, akaivuta hapa, akaiweka hapa, akaipiga dandana, akaipiga. Alafu akaidokoa, akairudisha nyuma. Alafu alipoileta mbele ikaja hapa, akamuuliza nani goalkeeper, nifungie kushoto au kulia? Alafu akamwakatia hivi. Alafu akapiga kwa nyuma hivi. Niko hapa kukwambia hata we mahali ulipotoka Mungu atakufikisha siku moja, utakuwa mtu wa maana sana. Usidharau experience ambayo unapita nayo leo. Niliacha hayo baada ya kugundua what is behind the spirit. Nikuta kwamba nina wito mkubwa zaidi ya kuwa mshabiki. Are we together? Sasa what used to happen in those days? Umekaa darasani unasoma. Halafu mtu anakuja wakati wa kujisomea. Anakuja kuambia, eti meti, hebu niambie, saa 3, saa 4 prep zilikuwa zinaanza tukisha kula saa 12:30, saa 1, 1:30 au 2 kasoro, we are already in the classes. Niko Mtwara Technical Secondary School. Tunaingia huko, tunaanza kusoma, piga pale kitabu, piga kitabu. Unashangaa jamaa huko amesoma, na mimi nilikuwa nachukua PCM wakati huo. Amesoma, akakuta formula zile za kemia haziingii sawa sawa, au physics imemkataa. Wakati ule sisi tulikuwa tunaita engineering science kwa sababu shule ilikuwa inaandaliwa kwa ya ufundi. Anakuja pale. Oh, you are studying, you are studying hard. Alafu anakuambia, hello, Bwana Meti, Meti, Bwana Kameta, hebu tuambie kweli. Hivi kweli inawezekana mtu kuokoka kweli hapa duniani? Amesoma yeye, amekariri kule, anaona kichwa kina burnout, anaamua kuja pale, anakuta umekaa saa hiyo ndio unajisomea nawe upate uingize vizuri material zako zikae kule, unakuta anajifanya eti Meti, hivi kweli inawezekana kuokoka au namna gani? Sasa wewe kwa ujinga unaweza ukadhani kwamba yes, this is an opportunity to testify, to witness. Oh, hallelujah, the testimony of Jesus Christ. Unamwambia Meti, kwa kweli inawezekana. Ulikuwa unasoma vizuri namna hii, unafunga na kitabu unasema hallelujah, Yesu kaniletea kondoo. Kwa kweli inawezekana kuokoka. 1 2 3 4. Hata maandiko yanasema hivi na hivi. Maandiko yanasema hivi na hivi. Sikilizeni, huo ni ujinga. Hata usiposema amina. Wakati wa kusoma, soma. Kama mtu anakuuliza, bwana, inawezekana kuokoka? Unamwambia inawezekana, lakini sasa ni wakati wa kusoma. Naomba tukimaliza tu prep ile saa 4:30 kigonga kengele tata, tunaenda mabwenini tuanze kuzungumza hiyo topic. Hakuna shida. Hata tukichelewa kulala wote tumeluzi usingizi kidogo, lakini wote we are well prepared academically. Are we together? Kwa hiyo hata ratiba zetu hizi tunazozipanga ni lazima tuhakikishe kwamba tunapohitajika kuwajibika tuwajibike vizuri. Wakati wa kusoma, soma. Kwa sababu unaposoma na ukafanya vizuri na ukafaulu vizuri, ndio destiny yako unavyoiandaa kwa uzuri zaidi. Nobody like to employ a failure. Are we together? Kabisa. Tunapotembea na Mungu, Mungu anatupa akili, lakini kitu ambacho nimeona kwa vijana wengi tunakosea ni ku misuse opportunity ya kusoma. Umeenda chuoni, ukienda chuoni, najua tuna ratiba za kwenda kuhubiri wengi katika vyuo. Kwa mfano mimi nikiwa Arusha Technical College, tulikuwa tuna kitu cha namna hiyo. Tulikuwa tunazungukia miji, makanisa yote makubwa ya Arusha. Leo tuko Anglican, Tomorrow tuko KKT kwa kundi chetu cha UKWATA cha wakati huo. Tunaenda hivi, tunapofikia mwishoni mwa term tunaacha wiki kama 3 au 4 tunafanya, lakini zile 6 za kwanza kwa sababu masomo hayako na ni moto sana, tunazungukia makanisa mbalimbali. Kila Jumapili tumepanga, tumeapply kwa wachungaji husika, tunapita makanisa ya Kipentekoste and so on. At the end of the day tunaachana zile wiki 3, tunasoma vizuri. Sasa kitu ambacho kilikuwa very interested ni kuona kwamba watu wanaomcha Mungu wanapofanya vizuri sana, wanapofanya vizuri sana inakupa na confidence ya kuhubiri na kushuhudia. Are we together? Yeah, sasa umemsema Yesu kwa nguvu sana, umemsema Yesu kwa viwango vikubwa sana, alafu performance zero. Sitaki kuwataja rafiki zangu wengine hapa Mlimani walipata shida sana siku za mwanzoni, kwa sababu wamekuwa too busy, kama vile sasa wako Bible school. Niko hapa kuambia kwamba fanya mambo kwa uwiano. When it is the time of worship, worship God. It is prep, it is time of the chapel in your college, in your school. Go worship, mean business. Because God must have some time every day of the sun. Ukimaliza mnapokwenda kusoma, nenda kasome, jijengee maisha yenye utaratibu na ratiba nzuri ya kukusaidia kujenga future yako. Tunakwenda pamoja. Read with me in 2 Corinthians. 2 Corinthians, please. 2 Corinthians chapter 6. 2 Corinthians chapter 6. Can somebody read for me louder? 2 Corinthians chapter 6, verse 2 and 3. Verse 2 and 3. Please. Can somebody read for me? No, verse 3. Verse 3. Tusome to verse 3. Because of time.
2 Corinthians chapter 6 verse 3.
Thank you.
We put no obstacle in anyone's way, so that no fault may be found with our ministry.
Are we together? Tusiwe kikwazo cha namna yoyote kwa jinsi yote ile. Lazima mkao wako kibinafsi ukae vizuri. Lazima hatua ya kwanza maisha yako binafsi yawe na utaratibu mzuri. Be smart as an individual. Hello. Hey, dress nicely. Kuna mtu anasema naingilia mambo ya ndani. Ndio hayo. Lazima uwe vizuri. You should be neat outside and inside. Hata chumba chako kiwe na mpangilio mzuri. Kuna wengine ninachelea hapa. Tukisema kwa uaminifu kama Mungu aishivyo, kila mmoja hapa tulipo. Hebu mwangalie jirani yako alivyoweka viwalo vizuri, anavyopendeza. Hebu mwangalie. Si unaona alivyo smart? Tukiinuka hapa sasa hivi chini ya uongozi wa baba mchungaji, tuende kwa mtu mmoja mmoja hapa tukaangalie mahali anapolala. Kuna wengine tutakata kwamba hawafanani wanavyoonekana. Kwa nini? Unaweza kukuta kitandani kule au chumba utafikiri ndio Lazaro alipofufukia leo asubuhi. Yani hatuna arrangement nzuri hata kidogo. Na wewe unaweza kadhani hiyo high count kwenye future. Niko kuambia kwamba unapoanza kutengeneza roho ya ubora, anza kuitengeneza kama mtu binafsi. Be smart as an individual. Chumba chako unavyopanga kikae vizuri. Sasa unaweza ukarudi hapa tukashangaa tukakuta kabisa mwiko wa kusongea ugali au kipawa kiko juu ya screen ya TV pale. Sasa ukifanya connection mwiko wa ugali na kuja kuwa juu ya screen, unajua tu mtu alikuwa rafu, alikuwa anapakua halafu akawa anasikiliza simu akaachilia pale juu. Hello? Be smart, panga vitu vyako vizuri. Mimi naangaliaga wakati mwingine tunapokwenda ghafla kwa mshirika, tunamtembelea, tumeenda na mama au na timu. Halo halo, ngungu ngungu, tafadhali tunataka kuingia. Tumesikia nani mama naumwa hapa, hata Jumapili akuja kanisani. Halafu tutasikia kwamba utasema, nani mchungaji? Mwambieni asubiri kwanza, mwambieni asubiri.
Ukisikia mwambieni asubiri, unaanza kusikia kongoro kongoro kongoro, kongoro, unakuta watoto wamekuja wamenafunikia na kanga, wanapita kiupande upande hivi, unajua kuna vitu vingi viliingia chumbani ambavyo sio vya chumbani. Maana kwa nini mgonjwa huyu baada ya kufurahia kwamba welcome pastor, welcome pastor, thank you, you are welcome. Sasa anaanza anakupa dakika 10 unapiga pale haleluya haleluya, unasubiria baba tusamee tu, baba tusamee nyumba hizi, tusamee tu baba tusamee. Najua tayari hapa pana tatizo kubwa. Lakini kama wewe ni mtu wa mpangilio, kitu kitakachoonekana, mtu aje wakati wote, manake atakuta mtu mwenye mpangilio, utakuta chumba chake ni kizuri wakati wote. Hata viatu unavyopangilia vitakuwa na mpangilio. Mimi nikitaka kujua psychologically mtu mwenye mpangilio mzuri, na nikiingia tu nikiangalia tu nitakwambia huyu mtu ni mtu wa utaratibu. Utakuta hata viatu kama ni vyeusi vimekaa pamoja, vinakuja vya brown, vinakuja vya kala nyingine. Halo. Muulize jirani yako, wewe kweli ni mtu wa mpangilio wewe? Eh? Nikiingia kwenye shelf tu, nikiingia kwenye shelf najua huyu ni mtu wa mpangilio. Yaani hiyo ni iko ndani, it is inborn, it should be inborn. Lakini hatuzaliwi nayo. We exercise. We do the rehearsing of making things properly arranged through our own practices. Are we together? Nikiingia tu kwenye shelf najua tu utakuta mwingine, utakuta shati la njano, shati la blue, jeupe, jeusi, nini na nini. Yaani ni kachumbari kabisa. Lakini mtu mwenye utaratibu utakuta zile ambazo white zitakazi mashati yake atakapo. Alafu zile ambazo ni colored zitakuja hivi, labda za draft, alafu zile ambazo ni dark colors zinakuwa upande mwingine. Hata akienda kutafuta hapati shida. Bwana, dressing code ya leo ni shati jeupe, ni t-shirt. Unakuta t-shirt zimekaa peke yake upande. Halo. Mpaka unasikia raha. Ni tracksuit hivyo. Lakini kuna mwingine hata tukisema tafuta nguo yako fulani, unakuta kazi yake ni kutoa shelf, anamwaga. Sio hii. Hapa hapa itakuwa hapa hapa. Nilivaka hata wiki mbili haijafika eti fulani. Haya, anamwaga tena zingine. Haya, chomoa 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 weka. Halo. Utafikiri anapanga Kariakoo nani bela la sagula sagula ile anataka kufungua nani ya mitumba. Biashara ya mitumba. No. Hello. Be a systematic person, a smart person, as an individual. Weka vitu vyako vizuri. Mimi hata mafuta mnavyotumia naweza nikakwambia huyu ni mtu wa mpangilio sio mpangilio. Maana kuna mwingine hata mafuta ya mgando. Mimi nakwambia naongelea vitu practical. Kama ulifikiri nitaongelea vitu vya mbinguni, nazungumzia hapa kwanza. Tuweke mambo sawa sawa hapa. Utakuta mtu yale mafuta ya mgando mwingine anachukua hapo. Ana. Yaani unauliza ni watu wangapi? Ni ya kwangu mwenyewe, tumia tu. Yaani hata anavyoyatumia hayana utaratibu, yani mara chove upande ule, mara tobo wewe. Utafikiri alikuwa anatafuta madini fulani ndani ndani. Hapana ndugu zangu. Maisha ya mpangilio yanakataa. Unajua hata chakula tunavyokula, kuna chakula kingine mtu akianza kula ugali, mtu wa pili huwezi kula. Hata kama una njaa. Maana unamwekea ugali, hajui kwamba ukikaa upande huu ugali unaulia from this side. Unakuta ana mega tonge chap juu pale, chap pale, mara amegusa upande huku pale, mara huku. Sasa bwana, halo, hii mambo gani haya? Halo. Mwambie jirani yako naomba uwe rafiki wa mpangilio mzuri, si ndio jamani? Lazima uwe mtu. Hata mtu akija anataka kula, anaona ule upande mwingine umekaa vizuri. Lakini ugali unakuta ni mtu mmoja anakula, huku mchuzi, huku mchuzi, huku mavidole alipita mpaka unasema walikuwa watu sita nini? Ni mtu mmoja tu. Halo. Mtakwazika? Mtakwazika? Huenda kukawa na chakula hapa. Kama kipo tunashukuru Mungu. Cha rohoni tumepata. Lakini mimi najua kwamba pia hata tunapokaa wengi namna hii, mtu ampangilio utamuona. You see me? You are going forward for saving. Number one, uwe usiangalie njaa yako inataka kupakua kiasi gani. No, no, no.
Mtu mwenye busara ambaye yuko organized in mind, hapa gorofani, hapa upstairs yuko vizuri. When he goes, he will turn and see. I see, watu ni wengi. Watu ni wengi sana. Kwa hiyo upakuaji wa leo lazima uwe na nini? Na busara. Naweka kidogo. Na kidogo kidogo kidogo. Alafu anatoka, unakuta sahani yake iko kwenye level nzuri. Hello. Hey! Lakini ziko njemba hapa. Awe mdada awe mkaka, akitoka hapa akifika pale, yeye haangalii nyuma kuna watu wangapi. Hiyo hekima haipo. Ni kuweka, weka hapo, weka hapo. Ongeza kitoshi, ongeza, ongeza, ongeza. Ongeza. Ya, weka hapo. Na siku hizi ni watu wajanja, wakiandaa menu kule mwanzoni wanawekaga mawali, maugali, masupusupu sana. Kusudi ukijaza sana vile miguu na mapaja ya kuku yako kule mwisho ndio imeokwa safi na samaki wale wazuri wamechongwa vizuri, unakuwa kule mwishoni. Maana wakiweka mwanzoni ungejaza sahani nzima. Sasa unakuta mwingine kwa sababu ameshajaza mpaka inaanza kumwagika yenyewe, mpaka inabidi atafutie support kidogo. Jamani sasa aya. Sasa jamani, mbona hamkusema kule mwishoni viko? Walikuwa wanajua wako wasio na utaratibu. Lakini mwenye utaratibu unakwenda kidogo kidogo, halafu unaonekana kwamba ni mtu unayejiheshimu. Are we together? Wengine hawasemi amina. Are we together? Mwambie jirani yako, shinda utu kuliko chakula kikuaibishe. Onyesha wewe ni, sikiliza, huwezi kushibia kwenye sherehe, huwezi kushibia kwenye harusi. Na kuna watu wengine nimewahi kuwasikia wanaongea vibaya kabisa. Mambo gani haya bana? Watu tumechanga hela zetu na mambo hayaendi sawa sawa. Jamaa yani mambo gani, soda zinaishia hapo mbele. Ni kwa sababu kulikuwa na watu hawana utaratibu, wamejaza sana, kwa watu wa mwishoni wanaweza kukosa chakula. Lakini wewe ukitaka kuwa mtu mwenye busara, unajijengea nidhamu nzuri, wakati unatoka nyumbani usikubali kwenda kabisa unasema nikashibie kwenye sherehe. Hello. Jiandae kule nyumbani, hata kama ni kiporo, hata kama mambo hayajakaa vizuri, kula kwanza, shiba kabisa, weka kwenye level ya kawaida. Ukifika pale na wewe unakula kama mmoja ya mabalozi, watu wa heshima. Yaani ikija chakula pale unagusagusa kidogo. Akikwambia sijui soda zimeishia kula, unakwambia hakuna tatizo. Kuna watu wamekosa, mwambie je, chukue juisi hapa, mwambie chukue hapa. Na watu wanakutia tiki namna hiyo. Hello. Lakini kwa sababu ume maintain integrity as an individual. Are we together? Ya pili, bado dakika ngapi? Utaniambia tafadhali. Stage ya pili, hatua ya pili itakayokusaidia. Kwa hiyo naomba Mungu akusaidie uwe mzuri academically. Jijengee roho ya ubora, jijengee nidhamu. Jitahidi kuperform vizuri katika usafi, katika nidhamu, kufanya kazi. Kama ni wakati wa kusoma, soma mpaka ujue. Yaani kila kitu kinachokuhusu wewe kikae vizuri. Hata kama wengine hawafanyi 9, wewe yule wa 10 fanye vizuri kabisa. Itakujengea heshima kubwa. Na mimi najua hautakosa ajira kwenye nchi hii na mahali popote utakapokwenda. Utakuwa na kibali kikubwa kisichokuwa cha kawaida. Lakini jambo la pili, hatua ya pili, au niseme stage ya pili ambayo ni ya muhimu sana, ni develop ni kujijengea bond na watu wa karibu na wewe kwa namna ya ubora. Na maana gani hapo? Wewe kama an individual ukiweza kufanya vizuri, kuna watu wanaokuzunguka, the family, the church you belong to, ni idara yako kwenye shule au kwenye chuo, wale watu wote wanaohusika na wewe ambao unafanya nao kazi, jijengee bondi nzuri na watu. Let me tell you, it is the people who connect other people for their destiny. Are we together? You working as an individual is not the final thing. Hapana. Watu unapojiconnect, unapojenga bond na jirani zako na watu wengine, mwisho wa siku kuna mtu atakukumbuka, atasema no, mnamtafuta mtu fulani, yuko dada fulani nilimuona mahali fulani, niliwahi kukaa naye miezi miwili au mitatu, alikuwa very excellent in this one. Kwa hiyo naona huyu atatufaa. Unaona, kumbe kwa kuweka bondi na mtu mwingine ambaye ni mtu wa kariba nzuri, Atakuconnect na mahali pengine katika kuifikia destiny yako sawa sawa. Are we together? Na niko hapa kukwambia pia usimdharau mtu yote ambaye Mungu anamleta mbele ya uso wako. Hujui ni kwa nini Mungu anamleta mtu mbele ya uso wako. Wako watu ambao leo hawana maana, lakini nataka nikwambie kwa wewe kuwaheshimu katika utu wao, kuna siku atakufaa. Pengine huyu unayemwona leo ni mtu wa kawaida, kesho hatakuwa mtu wa kawaida. Kwa maana nini? Mungu amemleta kila mtu hapa duniani kwa kusudi maalum. Kwa hiyo useme hii type ya watu hii mimi hatumechi. Hii hamna kitu hapa. No. As long as God has brought somebody before you, there is a divine reason for his presence in your face. Are we together? Iko sababu ya kiungu kwa ajili ya uwepo wake mbele ya macho yako wewe. Mungu anataka umjue, anataka nimjue, ili siku ya siku atakapokuwa mahali fulani atakumbuka wema na fadhili uliomtendea. Lakini akikuona wewe unasalimia tu baadhi ya watu, hii sio type yangu, huyu hana chochote huyu. Hapana, hapana, hapana. Kila mmoja anamata mahali pake. Are we together? Kwa jenga bondi nzuri na yenye heshima. Na kama Mungu amekupa uwezo wa kusaidia mtu sasa hivi, wasaidie. Naomba nisitaje kwa sababu iko recorded, lakini nimeshazungumza several times. Nina airport moja hapa Tanzania ambayo mimi ninaingia kila mara na nilikuwa sijui kwa nini. Kila nikifika napokewa mara mbili hata wa kuscreen. Baadaye nikasema this is not fair. Wekeni kwenye screen. Inapitisha mizigo yangu ni airport. Alafu nikiingia tu wananipokea mizigo yangu. Wananiambia mzee wewe nenda kakae kule. Naambia no, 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 no. What is wrong? Siku ya kwanza nikafikiri labda wame sense kitu kibaya wakati wana screen mizigo yangu kwenye hiyo airport. Kwa akasema nenda pale. Mmoja akanichukua akanipeleka pale, nikakaa. Nangojea, baadaye nakuta boarding pass yangu hii hapa. Mzee chukua. Akasema okay, labda baada ya kuangalia wameona wamekosea. Nikamwambia asante kijana. Walikuwa wawili wakaondoka. Nikapita mara ya pili the same airport, nikakuta they saved me. Nimepita na mke wangu. Mwaka huu mwanzoni mabishop kama 14 tuliitwa mahali kwa ajili ya maombi maalum. Tukaenda kwenye ule mji tukaomba. Na wao back waliokwenda na magari wakarudi na magari. Mimi mara nyingi kwa sababu ya kuwa na safari nyingi napenda kila mara kutumia ndege. Kwa hiyo nikawa narudi. Tumefika, niko na mama na viongozi wenzangu wengine. Na wengine they are of higher rank than mine. Lakini kashangaa they came wakasema, is this your wife? I said yes. Nao sio kwamba ni Wakristo au waumini wenzangu, hapana. Ndio maana nilikuwa shocked. Ni watoto wa mama mdogo, si mnanielewa nikisema hivyo. Wakachukua, wakanipelekea na cha mke wangu, tukaenda pale. Mama akasema what is wrong here? Nikamwambia hapana, everything is well. Hii karibu ni mara yangu ya 5, I'm counting, it is well. Na kweli wale wenzangu wakaqueue pale, wakaqueue pale, wakafanya nini na nini, wakarudi nani, some of them are senior than me. Wakamaliza, tukakaa pale, wakaniletea boarding pass. Na kila mara wananiweka kwenye siti nzuri. Yani kama sijakata business class basi nakuwa next. Yani kale kapazia kakihamishiwa tu hapa. Maana yake mimi niko kule kwenye business class. Business class nayo ina raha yake bana. Nimeshaenda nayo mara kadhaa. Napokwenda kila mwaka Marekani au nchi zingine, wakati nasoma South Africa, kwa wakati mwingine nikiona hela imeruhusu nilikuwa napenda. Business class ni business class bwana, sikudanganye mtu. Usiseme mradi wote tumefika. Hapana. Hapana. Kuna kufika na kufika tena. Tunaelewana watu wa Mungu? Kuna kufika na kufika. Kuna wengine utafika lakini uko hoi sana, namna simulia tofauti, hata story iko tofauti. Mwingine ukikaa, wewe chukulia tu train ambayo kila mmoja anaweza kaa. Ukikaa business class, ile super business class, unakaa kila mara, juice ziko zinatolewa full time, anytime, chochote unachokitaka kimekuwa tayari huko nini, kila kitu. Kwenye ndege ndio usiseme, maana kule unabembelezwa. Nilienda na mwanangu yule Gwamaka, akasema baba, tuwe tunakuja kila mwaka Marekani kama namna hii. Maana yeye ni giant mkubwa na nizidi hata mimi. My very son. Nikamwambia napenda kwenda nao kwa zamu. This time this one.
Kwa hiyo mwaka wake ulipofika nikamwambia sasa tunakwenda pamoja. Akasema baba, wanakuja wale wanakubembeleza. Can you use this? Would you use this one? Naambia no, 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 please try this juice. It's very nice. Unabembelezwa, wanakubembelezwa. Halafu wanakupa na tracksuit ambazo ni za kwako moja kwa moja na viatu vya kwako moja kwa moja, blanket. Wakati kule wanalaliana kwenye viti namna hii. Lakini wewe unashangaa ile especially ukitumia kata business class, ni kitanda kabisa kinakwenda rap mbele, unarudisha, unakiseti mwenyewe hapa nafikiri kimeinuka vya kutosha, tap, basi shuka iko pale nini, na hawakusanyi. Ukimaliza ni mtumba wako mwenyewe unaenda nao mali yako. So nice. Sasa haitoshi kusema tu mpendwa tumefika. Ndio, lakini tutafika. Kuna mtu alisema wengine watafika nyumbani mbinguni wamechoka sana, wamechoka sana. Lakini mimi nakuombea uwe salama kwa jina la Yesu, fanye mambo yako vizuri. Sasa nilipokuwa napita, ilipofika mara ya tano, I had to ask that man. Nikamwambia samahani, kwa nini? Why every time I come? Kwanza sikufahamu sawa sawa. Yule kijana mzuri sana kaja na mwenzi akamwambia, mzee wewe huwezi kunifahamu. Huwezi kunifahamu. Mimi zamani nilikuwa nakaa Tabata. Halafu wewe ulikuwa unapita pita na gari. Halafu sisi tulikuwa tunasoma wote, mtoto wako alikuwa anasoma Bunge. Yule Noselini leta ambaye umempokea, that my boy. Alikuwa anasoma wakati ule Bunge. Anasema ulikuwa pale nani? Mtoto wako alikuwa anasoma Bunge. Halafu sisi tulikuwa tunakaa kule pembeni. Lakini wewe ukipita na gari ulikuwa unasimama unasema ingieni wote, ingieni, ingieni. Sisi tulikuwa tunakwenda mjini, unatupa rafti, tunateremkia ile shule ya Wahindi, tunapitiliza, nina tunaenda tunarudi. Hata kama mtoto wako siku hiyo hayupo, ukipita tunajua kuna watoto hapa, ulikuwa unanibeba. I was one of them. Lakini kilichonishangaza nikakuona siku nyingine barabarani unahubiri, Yesu ni Bwana, Yesu anaokoa, Yesu, haleluya, njoo kwa Yesu, una mizigo, Yesu atakutua. Nikasema huyu baba yule, yani ana magari, ana kila kitu, anapiga kelele, lazima huu ujumbe uwe wa maana. Anasema nimeshtuka kukuona we leo bado. Mimi ndio naonekana kama mzee kabisa na mvi zina nini. We bado unaonekana uko bado energetic. Nimewaambia hawa wanaozunguka wakikuona mzee na kuomba kwa heshima usikatae, wakuhudumie. Halo. Sasa wewe ungetegemea vile vitoto tu vya mjini umekipa lift leo na kesho, baadaye vinakuwa kama mzigo. Ningesema havina maana. Leo ndio maafisa wakubwa wa one of the great airports, famous airports of Tanzania here. They see me, their father. Sikilizeni nyewe, usimdharau mtu anavyoonekana leo. Huyu ambaye anaonekana leo dhaifu, huenda kesho akawa baraka kwako kama utatengeneza bond yako nzuri pamoja naye. Are we together? Hiyo ni hatua ya pili. Jenga bondi nzuri na watu wote. Utasoma kwa wakati wako Wakorintho wa kwanza sura ya 14 na mstari wa 40. Build yourself in collective orderly manner. Ukisoma Wakorintho wa kwanza sura ya 14 na mstari wa 40 anasema mambo yote na yatendeke kwa uzuri na kwa utaratibu. Ningekuwa nafundisha naweka hapo fundisho, ningekuonyesha jinsi ambavyo watu mmoja mmoja baadaye. Maana sikiliza, unalelewa kama mtu mmoja, unajijenga kama mtu mmoja, lakini kwa sababu ya nature ya maisha lazima kuna siku utaishi na watu ambao wana makuzi tofauti na ya kwako. Sasa usikwazike, hamjalelewa na mzazi mmoja, hamna background zinazofanana, mna background tofauti tofauti na mitazamo tofauti tofauti, lakini nakuombea Mungu akupe hekima ya kuchukuliana na watu mbalimbali. Hakikisha mambo yote yanafanyika kwa uzuri na kwa utaratibu. Be an orderly man in building the bond with others. Usimkashifu mtu kwa sababu ya mila zake, utamaduni wake, muonekano wake. Kuna vitu vingine hatuchagui, tunakuta tumezaliwa navyo tu. Are we together? Yeah. Tujenge kitu ambacho kwa pamoja tukijenga tutafikia goal yetu. Wewe angalia hapa leo tumekuja, ni mfano wa ngazi ya pili. Haijalishi kule umejijenga kimaadili kwa kiasi gani. Behold now we are all together here. Wengine wametoka Songea, wengine Zanzibar, wengine Morogoro, Mwanza. Ninaamini mwaka kesho Tutajaa zaidi hapa na matangazo yatakuwa mengi. Huenda na mimi nikaleta vijana wangu wengine hapa leo. Wakaja tu hapa. Maana hii ni national conference. Sasa tukiwa wengi hapa tabia ziko tofauti. Mwingine ni mnuni tu. Dada habari. Kaka samani, habari yako? Bwana Yesu, unabadilisha unasema labda habari yako hataki. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Shamaliza. Sasa useme hiyo ndio nini? Ndio kununa gani huko? Mbinguni huendi. Watu wanaokwenda mbinguni hawana sura kama yako. Acheni hiyo jamani. Tunapokuwa wengi hivi, jenga tu hivyo hivyo, tuelewane, hatufanani. Na Mungu ametuweka tusifanane ili tujifunze kuchukuliana. Are we together? Hata tunapoimba imba hapa nikuta jamaa anaimbisha. La, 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 la. There is no one like Hakuna na hata kuwepo. Okay. Kuna mwingine nikimwita hapa imbishe hivyo ni mtihani. Akiimbisha sana, hakuna Mungu kama wewe, utafikiri amenyeshewa mvua. Naye tuendane naye hivyo hivyo. Hello, tusimdharau. With time we shall have one common goal, kwamba tumwabudu Mungu kutoka kwenye nature zetu mbalimbali. Lakini usimdharau mtu ukamwona kama hafai. Hapana. Anawezekana leo akaonekana hakufai, lakini kuna siku utahitaji msaada wake. Jina la Bwana libarikiwe sana. The last for today, kwa sababu I have almost 9 minutes only ambazo nimepewa na timekeeper yuko vizuri. Stage yako ya tatu, ukishajenga bondi nzuri kwenye familia, kwenye kanisa, kwenye chuo, kwenye fellowship yako as a leader, na nyinyi mnaongoza, Mungu awabariki sana, mnaongoza taasisi mbalimbali kwenye hizo fellowship zenu. Hiyo ni stage ya pili. Wewe mwenyewe umekuwa smart. Sasa unapandisha viwango vya leadership skills zako kwa kuaminiwa, kama ni kwa kura au kwa kuteuliwa. You know how you reach into leadership position. Una raise standards zako kwa kuwa na uwezo wa kumuongoza au kumhudumia mtu ambaye ana tofauti na kacha yako. Huko ni kupandisha viwango. Yeah. Kuna wengine kwa mfano tunatofautiana. Kuna mwingine akifurahi, nimeona hata unapokuwa kiongozi lazima ujue silka za watu wengi. Wamasai si unajua wakifurahi wanafanya nini jamani? Wanamori wanaruka juu, lakini wengine mwingine akifurahi, akisikia uwepo wa Mungu mwingi ndio anapiga magoti, hallelujah, oh praise God. Mwingine anasujudu, anaenda chini kabisa namna. Mwingine atainuka. Sasa hatuwezi kuwa sawa, hatufanani namna ya kurespondi katika uwepo wa Mungu. Sasa we kama ni leader, ndio maana niwaombe hapa, afadhali nimekumbuka, namshukuru Mungu amenikumbusha. Unapokuwa leader, kwa mfano hapa mbele, avoid kusema watu wote tusimame. Watu wote nimesema simama. Yaani kuna watu nimesema simama na wanaendelea kukaa. Hii ni dalili ya kiburi. Na maandiko yanasema siku za mwisho kutakuwa na roho ya kiburi. Yaani kuna mtu kanisikia hapa lakini amekausha, amekaa. Listen, you as a leader lazima ujue kuna vipindi tofauti vya wanadamu. Kuna cycles tofauti za wanadamu. Are we together? Kuna mwingine ana operation, kuna mwingine ana tatizo, mwingine umri wake, mwingine ana changamoto ya kiafya. Na mwingine akisimama anaona kama na lose control, akikaa ndivyo anaona kwamba anaweza akapokea vizuri. Are we together? Lakini what can you say here? When you come in the public as a leader, you can say, if you are able, please. If you can, please, you can stand up. Hello? Kama unaweza, tafadhali. Kama unaweza, unaweza kusimama. Au kama huna kikwazo chochote, tafadhali unaweza ukasimama. Kuna wengine wana kikwazo, utaona wamekaa. Sasa usiwashambulie. Hello? Jifunze kujenga bondi na watu wa ndani, kuwaelewa. Tukianza kuelewana sisi kwa sisi, ni rahisi kuwahudumia watu wa nje. Wengine ni wazee. Mimi ni kanisani mara nyingi na wewe na mimi tuna matatizo mamoja, maana tumesoma karibu vyuo vinavyofanana. Kule Singapore hakuna kukaa.
Tulikosomega kule. Kwa hiyo watu wote kusimama lazima. Nilipoleta kanisani mara kwanza ilikuwa shida sana. Anatupenda Mwokozi, anatupenda. Sema sasa ndio nini? Kaeni basi, kaeni sasa. Kwani lazima msimame mnapoimba? Ilikuwa ni kikwazo sana. Lakini with time watu wakaona kwamba kumbe wakisimama wanaweza kuwa free, much more free to praise the Lord. Are we together? Hata kuomba tunatofautiana. Kuna mwingine akisikia ameshukiwa na nguvu za Mungu sana anapenda apige magoti. Lakini tuna staili tofauti. Mimi naweza nikapiga magoti lakini sio kwa masaa mengi, kwa sababu unaona kama ni usiku naweza nikafanya nini? Katika jina la Yesu. Mwisho unakuta mtu unamshtua, inuka kidogo katika jina la Yesu. Unajifanya kwamba ulikuwa macho. Ukatende, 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 ukatende Bwana we. Sasa haya mambo ya kusema ukatende ni hatari. Maana saa nyingine ni malaika wa mauti amekuja mbele yako kap kuja kuichukua roho yako. Unashtuka, tunaanza kumwambia ukatende, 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 anakuchukua saa ile. Hello. Hey, you should be careful na haya maneno. Hii terminology tunazotumia hizi, pata utulivu wa kiakili kabla hujaanza kusema. Maana hiyo ndio imekuwa mtu hataki kuonekana kwamba alikuwa amelala. Alikuwa amelala kabisa. Na ukitaka kujua mtu amelala, hata lips hazichezi, alafu breathing inakuwa ni long breathing span. Sasa unamwambia pendwa, mpendwa, usilale. Hata kusema asante umenisaidia. Alafu atafute momentum aanze kuingia vizuri. Anataka kujionyesha kwamba wewe ndio umekosea. Yeye alikuwa ndani ya maombi deep ya ndani. Basi anakaa hapa umemshtua tu. Ukatende, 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 ukatende katika jina la Yesu. Ukatende katika jina la Yesu. Hello. Kwa hiyo kwa mwingine unaona fadhali nikiwa naomba nafanya nini? Natembea. Hours and hours you can go like that. You are asking God, you are praying. You are praying. Unakuwa active in the body, active in the spirit, active in your soul. You can. Sasa hatuwezi kutengeneza formula moja. Kila mmoja athibitike anayoona inamfaa yeye. Sasa one of the leadership skills ambazo zitakusaidia uraise standard ni kuwafahamu watu na background zao. Ya mwisho for 5 minutes or 4 minutes ni stage ya tatu. Ukishaweza kujenga bondi vizuri pamoja na wengine walioamini, sasa ndio inakuja level ya tatu ambayo ni ya muhimu sana, ni kuwa nyota ya Mungu inayowaka vizuri katika jamii. Becoming a shining star in public performance. Unapoitwa sasa, aligusia hata mchungaji wakati anafungua, ndani hapa wako wanasiasa, ndani hapa wako wachumi, ndani hapa wako majaji, ndani hapa wako maprofesa, ndani wako hapa watu wa professions mbalimbali. Hatua yako ya tatu ni kusimama kama nyota. You stand as a shining star wherever you are appointed to serve. Hallelujah. Ukiwa waziri ni mtu ambaye unamjua Mungu, hutapata ushamba na kuanza kuacha ibada na kuanza kumpungukia Mungu. Tangu mwanzoni umejenga integrity. Ndio maana iliwezekana Daniel yeye katikati ya watu wote akaonekana na roho bora, kwa sababu aliweza kumanage. History inatuambia alitoka kule Uyahudi wakati wanavamiwa na watu wa Babel na mfalme wa Babel, alikuwa na miaka 15. Alikuwa amevuka tu 14 anaingia mwaka 15. Kwa ametoka ni kijana kabisa anaenda kule Babeli. Lakini miaka aliyokaa kule haikumsumbua, miaka 70. Hakuchange kwa sababu alijenga integrity. Wewe angalia alipoingia tu kwenye jumba la mfalme, maandiko yanasema akaazimia, he resolved in his own soul. Yaani akaazimia akasema mimi sitamtenda Mungu dhambi as an individual, wala sitakula chakula chenye unajisi. Alianza kujiwekea standards akiwa as an individual. Baadaye akakaa na wenzake akawaambukiza ile roho, akina Shadrach, Meshach na Abednego, wakawa ni timu kubwa ya watu ambao wanajua. Sasa waliposimama kuperform kwenye public, they were superstars. Ndio maana akaweza kufanikiwa hata kuwa mmoja wa watu wakuu sana kuliko wengine wote. Mimi nawaombeni sana.
Hapa leo nenda karekebishe, weka mambo sawa sawa. Usije ukapishana tena gari la mshahara wako. Mtu anakuja kuchumbia, halafu anamtuma dada yake kaangalie kule kwenye chumba chake ikoje. Anaingia anavyokiona yani samahani. Yani anaingia tu mlangoni anaokota nguo zingine ambazo hazikutakiwa kuonekana. Samahani, samahani, bahati mbaya tu watoto walikuwa wanachezea, wadogo zangu walipita hapa. Anajua pa mpangilio haupo. Jifunze kufanya kazi kwa mikono yako mwenyewe. Nimewaona watu ambao ndoa zao sasa hivi zimevunjika kwa sababu wote walikuwa wanaishi kwa kutegemea wafanyakazi. Dume nalo halijui kupika, mdada naye hajui kupika, wote wamelelewa kama mayai mayai, wanawekewa wafanyakazi. Hayo maisha ni artificial. Huko mbele lazima unatakiwa usimame kwa kura yako mwenyewe, ujue kuwajibika na Mungu atakubariki. Nimekwambia pili, jenga mahusiano mazuri na watu. Hujui nani lini atakuwa nani na atakufaa kwa jambo gani. And the final thing nimesema, naomba sana Mungu akusaidie. Popote utakapokuwa appointed kufanya, simama kama nuru ya Bwana. Simama kama chumvi. Kama hujaandika andiko lake, nafikiri sija mention, I just mentioned the scripture for the third point. Mathayo sura ya 5, andika ule mstari wa 13 na 14. Mstari wa 13 na 14. Haya ndio maombi yangu kwako. Mungu akusaidie popote ukisimama. Mungu akusaidie kukusimamisha, usimame kama taa, usimame kama nyota, usimame kama nuru, watu waseme Bwana. Maana maandiko yanasema mwenye haki akitawala watu hufurahi. Maanake wewe ukisimama ukashine, people they like to be led by a man of justice, a man of righteousness. Watu wanapenda, na maandiko yanasema kabisa, mtu akisimama mwenye haki watu wanafurahi kwa sababu watapata haki zao. Na mwenye haki ni nani? Ni wewe. Na nakuombea neema ya Mungu ipate kuwa pamoja nawe.